Watu ambao wanatakiwa kuwa na maadili ni watu tu wa grade ya chini, ni watu wa level ya chini tu. Wa level ya juu wenyewe wavae vyovyote, waishi vyovyote, wafanye vyovyote, kwa sababu hawa ndo wanaofuatiliwa na watu wengi. Hawa wasanii wa Bongo Movie na wa Bongo Flava ndio wanaofuatiliwa na watu wengi. Hawa hapa ndio waliokuwa wanatakiwa kuwa na maadili haswa. Hawa wanaoitwa kioo cha jamii, hawa wanaotazamwa na watoto, wanaotazamwa na watu wa kila lika. Hawa ndio waliokuwa wanatakiwa ni wasimame na wanyoshwe kabisa kwenye maadili. Lakini hawa wengine tumeletewa tu baada ya kuziona picha zao mtandaoni. He, Mwangatere huyu naye ni wa wapi? He, Pasi Papio huyu na yeye ni wa wapi? Unaona ni wametolewa tu kwenye chochoro fulani, hazijulikani. Ni watu ambao wamechukuliwa kutoka mitaani, ambao tulikuwa hatuwajui, ila tumewajua baada ya kuona picha zao zinazagaa mtaani, ambazo wamepigwa wakiwa wanapandishwa kwenye karandinga.
Maadili.
Kubaliani kabisa kwenye jambo la maadili.
Sikubaliani kabisa. Sikubaliani kabisa. Hatuna kwanza kama taifa hatuna maadili. Tuanzie kwanza hapo. Kama taifa hatuna maadili. Kama taifa hatuna usafi. Kiivo sisi wenyewe collectively hatuna usafi. Hatuna usafi wa hivyo.
Unafikiri kwa nini?
Kwa sababu sisi ni wachafu, tumeamua kukumbatia uchafu, lakini somehow huwa tunajaribu kuwatafuta wengine ndio tuwaonyeshe ni wachafu zaidi.
Upi sasa ukiwacha huu?
Ukiwacha tuna uchafu mwingi. Sisi tuna taifa ambalo unaiba alafu unatembea kifua mbele. Huo ni uchafu. Maadili gani ambayo yanaruhusu wanawake wanapigwa picha, wanachukuliwa video wakiwa wamevaa nguo za ndani tu, wamevaa sidiria? Hayo ndo maadili? Kwamba kwenye kulinda maadili tunavunja maadili, ndo aina ya maadili? Kwa nini tunachagua chagua maadili yetu sisi? Mbona tunawezi na tunaona watu wanatamba. Hao polisi ukiwaita kwamba umevamiwa hawaji, hawana mafuta, lakini wana mafuta kwenda kuvamia watu huko hali ya chini na kuwatandika. Hapana. Mimi hakuna maadili ambayo yako juu ya utu wa mtu. Hakuna maadili ambayo yako juu ya utu wa mtu.
Unaharibu maadili?
Kwa kuharibu zaidi.
How?
Yaani unasema kwamba eti kwa sababu wanajiuza wamevunja maadili yetu. Alafu unaenda unawaweka uchi kwenye TV. Ndio maadili. Unawapandisha kwenye karandinga uchi ndio maadili. Enda.
Kianzishe kodi kwa ajili ya jambo hili.
We, siku hizi tunatozwa kodi hadi kwenye kila kitu ambacho hata kimake sense.
Mary bwana Mary.
Hizi kodi ngapi tunazo ambazo hazitakiwi kuwepo lakini zipo.
Kwa unahisi tunapoteza mapato kabisa.
Poteza tu hapo. Wale vitapungua.
Tukifika hiyo stage ya kuruhusu, unadhani tutakuwa na taifa la aina gani?
Kwa saizi tuna taifa la aina gani ambapo hatujaruhusu? Tuna hali gani saizi? Niambie. Hali yetu ikoje? No, hali yetu ikoje?
Yaani like serious, tufike hatua tunakubaliana kwamba bunge pale nalo likae lipitishe na sheria na kwamba wadada.
No, hali yetu no. Mimi nikuombe kitu kimoja. Kwa sababu wale wakianza kutaja wateja wao hapa tutatafutana.
Wananchi pia tunahitaji tupewe tafsiri maadili ya nchi yetu ni yapi, kwa sababu ni kweli kabisa ukiangalia huyu binti anachoongea ni kweli, unaongea ni kama anatetea ukahaba, lakini ukiangalia maneno yake yana mashiko, kwa sababu ukisema maadili ya nchi ni nini? Sasa unawaza maadili ya nchi ni yapi? Kama kuvunja maadili ya nchi ni kuvaa vinguo vibaya vibaya kama hao wamevunja maadili ya nchi. Mimi nasema hivi, kwa picha hizi hapa za kina Diamond, za wasanii au ninazoweka hapa, je, haya ndio maadili ya nchi yetu? Hawa hapa ndio wanatengeneza maadili ya nchi yetu. Wamechukuliwa hatua gani? Wamechukuliwa hatua gani hawa hapa? Wamechukuliwa hatua gani? Huku ndio kutengeneza maadili ya nchi yetu. Kama tungelikuwa na maadili katika nchi hii, kama nchi hii ingelikuwa inazingatia maadili, basi waimbaji wa Bongo Flava, na Bongo Movie tungeona wakiadibishwa, tungeona wakichukuliwa hatua. Kungelikuwa na maadili katika nchi hii, tungeona wakichukuliwa hatua. Lakini tunaona wachukuliwi hatua. Zaidi ya yote wanachukuliwa hatua kina Sifa ambao wanaimba mnatuona nyani tu. Tunaona wanachukuliwa kina Nay wa Mitego ambao wanaimba nyimbo ambazo unakuta ni za kuwasemea wananchi. Hao ndio unakuta wanasema kwamba maadili. Hawa wengine unakuta amevaa tu kisidilia na kichupi, wamepiga picha za hivyo Bongo Movie hao mara wasanii wa Bongo Flava akina Zuchu hawa hapa wanalambana hadharani kabisa, na picha hizi watoto wanaziona, video hizi watoto wanaziona, wanaimba manyimbo ya ajabu, lakini maadili ni nini? Wale wanaoharibu maadili ya nchi hao ndo ambao Ikulu. Hao ndo ambao wanapelekwa sijui Korea huko, wanaoharibu maadili ya nchi. Hawaambiwi kuwa mnaharibu maadili ya nchi, hawaambiwi. Hawa wanaoharibu maadili ya nchi ndo ambao wanakaa karibu na rais, wanaitwa Ikulu, mama anaenda kwenye mialiko yao pasipo kuwaambia kwamba ndugu, katika ile video yako fulani ulivunja maadili ya nchi. Hawaambiwi hao. Ila wa huku chini ambao hakina Mwangatere ambao hawafahamiki kabisa, wakina Pasi Papio ambao hawajulikani kabisa, ambao hata hatuwajui, ndio mnatuletea kwenye media, mnatuletea video zao ina wenyewe tuwajue. Ni kweli kabisa mnavunja maadili ya nchi kwa kigezo cha kwamba mnalinda maadili ya nchi. Wewe wanapelekwa mpaka huko, wanapelekwa mpaka huko. Wapi? Wengi tu, yani wengi tu wanavaa vichupi na visidilia, wengi tu wasanii wa Bongo Movie, wasanii wa Bongo Flava, wengi wanavaa vichupi. Lakini ndo wanapeleka Korea wakajifunze zaidi. Sio maadili, wakajifunze zaidi maadili, wakajifunze zaidi ili tasnia yao ikue zaidi. Nakumbuka kuna watoto ambao wanakuwa wanafuatilia hizo, kuna watoto ambao wanakuwa wanafuatilia hizo Bongo Movie, kuna watoto ambao ni wataalamu. Ukiangalia kitoto kinavyocheza nyimbo ya Diamond, ukiangalia kitoto kinavyocheza nyimbo ya Zuchu, yani inaonyesha kabisa ni kwamba yani ni shabiki kindakindaki wa huyo Zuchu. Haya, mpaka shule nikatokea yule mwalimu sijui ambaye akakamatwa, ambaye akaimba sijui wimbo, sijui ni hani ule. Unakuta vitoto yani ni vinaimba shule nzima, vinaimba hani, vinaimba nyege nyegezi, mpaka wabunge wenyewe wanaimba. Halafu mnatuambia eti maadili ya nchi. Kwenda zenu huko, maadili gani ya nchi? Huyo dada yuko sahihi, nchi haina maadili. Anapouliza maadili ya nchi yetu ni yapi? Ni kweli, hata mimi mwenyewe nauliza maadili ya nchi ni nini? Maadili ya nchi ni yapi? Hii taifa lingekuwa naenda maadili ya nchi akina Zuchu, wao wangekuwa salama. Wangekuwa wanaendelea kutoa kila leo manyimbo tu ya matusi matusi. Wangekuwa wanaendelea kutoa kuna manyimbo yani unajua kabisa hili hapa ni tusi, hajanyosha moja kwa moja kwa moja. Lakini watoto wetu, watoto na vitoto wenyewe vya siku hizi akili kubwa, vinakuwa vielewe. Mwanza nyege nyegezi vinakuwa vinaelewa tu kabisa hapo huyo anamaanisha nini. Lakini pale unakuta na mbunge yupo anacheza na kucheza mbunge, yani sio mbunge tu, ni spika wa bunge naye yuko pale. Nyege nyegezi, wimbo anasema kwamba ulishafungiwa lakini yupo mtandaoni. Spika na yeye anacheza. Mnalinda maadili ya nchi nyinyi. Nani ambaye analinda maadili ya nchi? Nani ambaye analinda maadili ya nchi? Nyie mseme tu kama mna maslahi nyingine. Mnalinda maadili ya nchi nyinyi. Nani ambaye analinda maadili ya nchi? Nani ambaye analinda maadili na nchi? Nyie mseme tu kama mna maslahi nyingine, kama tu mseme tu kama mna ugwadu tu uliopitiliza kwa mnawakamata tu kwa kazi zenu wenyewe, hiyo mseme. Lakini mkisema mnakamata wanaovunja eti kwa kigezo cha kwamba eti wanavunja sijui maadili ya nchi. Nchi gani? Maadili gani ambayo alishavunjwa kitambo, yameharibiwa kitambo na hamna hata mpango ya kuyatengeneza. Hayo maadili ya nchi yakivunjwa na watu wa chini ndio wamevunja maadili. Yakivunjwa na watu maarufu huko sio kuvunja maadili. Kwenda zenu huko.